Gani katika kanisa?
Okay. Kwanza kama jina anajulikana kama Prophetess Triza au ukipenda kwa Kiswahili Nabii Triza. Leo tuko hapa Hyatt kwa ajili ya awards ambazo tunaziita RHEMA AMMI Awards. Army inajulikana kama ni neno ambalo la yani jeshi, watendaji wa kihuduma kwenye kanisa. Kwenye kanisa la Rhema tuna watendaji wa vitengo tofauti. Tumekaa tukawa tunaona watu wa duniani huko huwa wanawazawadia watu wao kwa vitu ambavyo wanavyovifanya ambavyo vinafurahisha jamii na vinafurahisha watu. Sasa sisi tupo na vijana, haswa kanisa la Rhema lina vijana wengi sana. Sasa wale vijana kazi yao ni pale kanisani na maofisini au kwenye shughuli ambazo wanaziendesha. Kwa hiyo hawana muda kwenye mambo ya dunia. Lakini ukiangalia kazi ambazo wanazifanya ni kazi ambazo zinabadilisha maisha ya watu. Kwa mfano waimbaji, wakiimba kuna mtu atabadilisha anavyofikiria akajua Mungu anampenda. Kwa hiyo tukaonelea kuna umuhimu wa kuwa tunawatunza wale watoto kwa kazi ambayo wanaifanya kwa kumhudumia Mungu. Kwa hiyo hizi award ni za kuweza kuwa motivate watendaji wa kanisa waweze kuendelea kumtendea Mungu wakiwa wanakumbuka watu wanaona kazi zao na watu wanashukuru kazi ambao wanazifanya, na huyu ni Mungu kujidhihirisha kuwa anaona zile kazi zao. Kwa hiyo hizi tunzo za leo tunazigawa kwa waimbaji, yani worshipers. Kuna kitengo cha hata wa kuosha makanisa, wale wanaoshaga kanisa na kupanga viti. Kuna kitengo cha wale wanaowakaribisha watu. Kuna kitengo cha viongozi, kiongozi ambaye amekuwa shupavu. Kuna watu wa vipiga vyombo, na hata tuna wageni ambao watakuja, wengine ni waimbaji wa nyimbo za dini, nao tutawazawadia kwa kuangalia kazi yao ambao wamekuwa wakifanya kwenye makanisa tofauti na kuaminika kulingana na hata watumishi ambao leo tumewaalika. Kwa hiyo unakuta nao kunao wamekuwa nominated because ya tunavyowaona kazi zao wanazifanya kule, hata kama sio kanisani kwetu peke yake. Kwa hiyo ni tunzo ambazo ni za kuwashukuru tu na kuwaonesha Mungu anawapenda na waendelee kumtumikia Mungu. Kwa Mungu kuna thawabu ambazo ni nzuri tu. Yeah.
Tumezungumza
Actually iko kwenye process ambayo maanake hii ni mara ya pili tunafanya hizi awards za kwetu, lakini pia tumefikiria tutaongea na producers tofauti na tuna uwezo wa kuanzisha hata sisi kitu ambacho ni cha mashindano ya nyimbo za dini, because watu wa nyimbo za dini wanakataliwa sana kwenye mambo ya kidunia. Na kwa hiyo na sisi Wakristo lazima tuamke, tukumbuke sasa tupo msimu tofauti, hatuwezi tukaendelea kufanya injili kiuzembe uzembe kama zamani injili ilivyokuwa inaendeshwa. Kwa hiyo na sisi lazima tuamke na watoto wetu tuwapokelee ili waweze kujisikia nao, kumbe naweza nikamfanyia Mungu kitu na mimi nikakumbukwa na nikafaidika kwa hiki kitu. Kwa hiyo nipo kwenye process na nimeshaongea na hata producers ambao nisingependa kuwataja majina, lakini wako tayari sana kufanya kazi na sisi. Na hata yule binti mimi nilikuwa namtafuta kwa kweli, ningempata, nilikuwa nimesema mimi nitampromote kwenye nyimbo zake aweze kwenda hatua nyingine na nyingine. Hata mshindi aliyoshinda jana mimi ndio nimemtabiria na nimemwombea na ambaye ameweza kushinda. Kwa hiyo hata labda kesho atakuja ibadani kushukuru. Yeah. Kwa hiyo unajua, saa zingine watu wanaona kama pia nyimbo za dunia ni za kuharibu tu, lakini kuna nyimbo nzuri tu ambazo zina maneno ya kufunza jamii na kuwarudisha kwenye mistari ya kimaadili yetu sisi haswa ya Kiafrika. Kwa hiyo sio nyimbo zote ambazo zimeimbwa hata kule BSS ambazo ni mbaya, lakini sisi kama nyimbo za dini tunataka pia tuwatafute washindi wa nyimbo za dini, yani ambao wanaimba vizuri. Kama vile tuliona hata Trace Awards, tunaona hata kulikuwa na watu ambao wameandikwa majina zao kule wakiwa kama nominees. Kwa hiyo we able to do that, tunaweza tukafanya, na tutaanzia hapa hapa Tanzania na itatambaa.
Na hii Rhema ni kwa mara ya ngapi sasa tunafanya?
Hii ni mara ya pili, huwa tunafanya kila baada ya tulikuwa tumepanga tu tunafanya baada ya miaka miwili, lakini kama unakumbuka kulikuwa na swala la COVID, kwa hiyo ikawa imeharibu vitu vingi.
Mara ya
Kwa hiyo sasa ndio tumerudia. Kwa hiyo tutafanya hii ni ya washindi ambao wamefanya kazi 2023 na 2024. Sasa tutakuwa na watu wamefanya kazi 2025 na 2026, alafu ndio turudi tena. Because ukitaka kuona kazi ya mtu na pia ukitaka kumpima, hauwezi ukampima mfanyakazi mzuri kwa mwaka mmoja tu. Unabidi umuone anavyo improve. Juu hatuangalii tu sauti, tunaangalia pia tabia zako na wewe kwenye jamii Unabadilisha maisha ya watu vipi na karama ulio nayo na talanta ambayo ulio nayo. Kwa hiyo kazi tu sio kuja Jumapili uimbe, lakini pia tabia zako ziko vipi? Je, kuna vijana wanabadilika kupitia kile ambacho unakifanya hata siku ya Jumapili?
Je, hamjapokea malalamiko
Tukishatoa zile tuzo, lazima kutakuwa na maumivu. Na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo utakuta kuna mtu lazima labda ataumia, lakini kulingana na nilivyo wafunza vijana wengi pale kanisani, tayari tumeshawaandaa. Mtu ajue unaweza ukashinda ukakosa kushinda. Na kizuri sio mimi nawachagua, wanachaguliwa na watu ambao wanawahudumia kila siku na walio nao kwenye zile kazi. Kwa hiyo mtu anajua kabisa hii sio ti prophet kaamua mimi sifanyi kazi vizuri. Ni watu kwa wingi, tumeangalia votes, watu wote imekuwa ni yote kwa halali. Kwa hiyo unajua mimi nita improve. Kwa mfano kuna wengine walishinda last time, this time hawajashinda, ila bado wapo kanisani, na kunao walishindwa na bado wapo kanisani hawajaondoka. Lakini sasa wataona kuna wengine kumbe na mimi naweza nikashinda ingawa sikutarajia. Because unajua pia kuna watu unakuta mtu anajiona yeye ni mzuri sana. Kwa hiyo anaona yeye yani hawezi, yeye anakaa tu yani ile anajiachia, anaona tu mimi na sauti nzuri. Kwa hiyo sisi tunaangalia zaidi tu ya labda sauti nzuri au kuvaa vizuri kanisani. Lazima tuangalie tabia zako zikoje.
na Roho Mtakatifu?
Tuzo 4 ambazo ni Roho Mtakatifu ameniongoza mimi nizifanye na niwataje hawa watu. Ni 4, tuseme ni sita. Kuna zingine 2 ila hizo tulihusishana na viongozi, lakini 4 hizo nimezifanya kwa mwongozo kabisa wa Roho Mtakatifu.
Unaweza kutumegea kidogo ni tuzo pia kategori gani?
Tunawaita wengine cornerstone. Cornerstone ni watu ambao wamesimama kwenye huduma kwa miaka mingi sana na umewaona wakibadilika kupitia kuhudumu, wanavyohudumu. Umemwona mtu labda alikuwa yani ni mvuta bangi labda, lakini amebadilika, sasa hivi amekuwa labda mume wa mtu au mke wa mtu na bado anaendelea kuhudumu. Mwingine labda ni mweka hazina lakini watu hawajui kazi zake anazozifanya. Mwingine utakuta ni mtu ambaye ni wa security pale kanisani lakini watu hawamjui, lakini kazi zake ziko vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliniongoza kwa utofauti, na vile vile leo tutakuwa pia na draws. Watu wote ambao wameattend leo tutakuwa na washindi ambao watapata ticket ya kwenda South Africa, na mwingine atapata ticket ya kwenda Kenya, na wengine watapata ticket na zawadi zingine mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu ataondoka amefurahi tu. Wa kufanya huduma kwenye style fulani, wajue wakati umefika ambao lazima na sisi tuweze kufanya vitu ambavyo vinagusa jamii kwa style tofauti, na sio tu kwa kusoma Biblia peke yake. Tusome Biblia afu tufanye inavyotuambia. Kwa mfano, Mungu kama amekubariki wewe ni mtumishi na una fedha kidogo ambazo unaweza ukafanya kitu kama hiki, zitumie kuliko kushinda tu unajenga majengo makubwa au unaendesha magari makubwa. Jaribu kubalance maisha yako. Una balance maisha, unaweza ukawabariki watu ambao wamekushika mkono kwa miaka mingi, wametembea na wewe, wanafanya kazi na wewe. Hebu ashike mkono pia kwa hali na mali, na sio tu kwa maombezi. Huduma sehemu iliyofika na mwaka tulio, sio tu ya kusema tu tuombee watu tuwekee mikono peke yake. Tunahitaji kuempower, tunawa empower in different ways, unaelewa eh? Kwa mfano saa zingine kama sisi kanisani kwetu kama hawa vijana tunawa empower kama waimbaji, tunawasaidia kuproduce music zao. Mtu akiwa na talanta tunamsaidia kwenye ile talanta, tunamsogeza mbele, yani ndio aweze kufika hatua nyingine. Ndio unaona hata Mzalendo, kama unamjua Mzalendo, ndio huyu mwanangu huyu anakuwa na sisi kila wakati, na naye tunajaribu kumpush kwenye komedi yake, ni talanta yake, na anaweza akafika mbali nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe watumishi, hii ikiwa kama sauti, watumishi waamke, na tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa tukishikamana kwa pamoja. Kwa hiyo wasiniache nifanye mwenyewe, waje tushikamane tuweze kuinua vijana wengi. Because kumbuka leo tuna hizi tuzo, lakini mwezi wa 8 tuna tuzo za wachezaji ambao wanacheza michezo za kikapu, michezo za football, wasichana kwa vijana, ambao itakuwepo pale Don Bosco mwezi wa 8. Kwa hiyo hatukomelei tu hapa. Mwezi wa 6 tuna ibada kubwa sana ya wanawake ambao kila mwanamke tutamfanyia shopping ya mchele, unga, sukari hivyo. Kwa hiyo mimi nitakachoomba watumishi, tuwe baraka kwa watu.
Kwa kila hali na mali, na sio tu kuwaambia tuwaombee, watuletee sadaka tuweke kwa mfuko, lakini hiyo sadaka pia tuirudishe kwao kwa kuwabariki nayo. Naomba nikuombee, kama una karama yako, talanta yako, umekosa mwalimu wa kukuinua au mtu wa kukuongoza, njoo. Mimi ni nabii ambaye nimeitwa kwa ajili ya kizazi cha sasa. Sio nabii tu wa kutabiri tu, lakini unawacha. Lakini nikiona kitu kiko ndani yako nitakiinua. Naomba nikukaribishe kanisa letu na ofisi yangu wakati nipo Tanzania, manake nashughulika na mataifa. Tupo pale Mikocheni, nyuma ya Shoppers Plaza, jengo la Regent Business Park, ghorofa ya 4. Njoo, ukimuuliza mtu yoyote Prophetess Triza pale, hata askari watakuonesha. Tumewasaidia vijana wengi sana, hata kama wengine wasali kanisani kwetu. Mimi sikuhitaji wewe usali kanisani kwangu ili niweze kukubariki. Ni tu Roho Mtakatifu akinizungumzia niweze kufanya kitu, ataniwezesha na nitakuinua, na wanangu na kanisa tutafanya kazi kwa pamoja. Lakini sifanyi biashara kwenye mitandao. Kwa hiyo usije ukaniomba hela kwenye mitandao, wewe njoo kanisani. Karibu sana, Mungu akubariki. Yeah. Lakini vile vile unaweza ukaniangalia kwenye Prophetess Triza, Instagram, Facebook, na tupo huko na YouTube.